Simba kuna Roberto Oliveira Robertinho, man of Samba Roketo, Brazilian flavor, mzee wa objective football. Na pale Jangwani ndani ya Yanga Afrika kuna Chuma, rafiki wa Marcelo Bielsa, rafiki wa Diego Simeone, rafiki wa Hector Cuper, Jorge Sampaoli, Leonardo Astrada, wa Argentina Miguel Gamondi. Huyu jamaa ni chuma kweli kweli. Makocha hawa wawili wote ni makocha kutoka mataifa ya nje. Wote wamekuja kuzisimamia timu kongwe na kubwa zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Makocha wote wawili wana namna wanavyoamini timu inatakiwa kucheza. Kila mmoja ana imani yake juu ya ushindi na juu ya kuwa na timu bora na tishio zaidi duniani. Roberto alijiunga na Simba katikati ya msimu uliopita, huku Gamondi amejiunga na Yanga msimu huu akichukua nafasi ya most respected coach Nasreddine Mohamed Nabi. Huenda swali la msingi zaidi unapowataja makocha hawa ni kwa jinsi gani wanatofautiana na kwa jinsi gani wanafanana. Nipo hapa kujibu swali hili, nitakwambia Roberto na Miguel Gamondi wanafanana wapi, wanatofautiana wapi. Mwishoni kabisa nitakwambia ni kocha yupi ni hatari zaidi kutokana na imani yake katika kusakata kabumbu. Je, wajua kocha wako anaamini nini? Je, wajua mbinu za kocha wako zikikutana na mbinu za aina gani zinakuwa si mbinu tena bali kilio? Nikudokeze tu kuwa kuna ufanano wa makocha hawa wawili katika maeneo makuu matatu na kuna utofauti katika maeneo makuu sita. Je, ni maeneo gani hayo? Waswahili tunasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Baki hapa hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa kiko nakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Ufanano Direct Football.
Makocha wote wawili ni waumini wa pasi za mbele, pasi za kutoka box moja kwenda lingine juu ya uwanja. Si Gamondi, si Robertinho, hakuna anayependa kuona mchezaji wake kwenye pasi sita, nne ni za kurudi nyuma.
Huyo hatodumu kwenye kikosi.
Gamondi anataka kufika haraka kwa mpinzani, hivyo direct football humsaidia kufika bila kukutana na presha kubwa kutoka kwa wapinzani. Roberto naye anataka kutawala ukanda wa mpinzani. Imani ya direct football humsaidia kuutoa mpira haraka kutoka ukanda wake kuupeleka kwa adui. Wawili hawa wanafanana kwenye hili.
Kasi.
Mchezaji asiye na kasi kwa Roberto hakika hana ishu. Simba ya Roberto inayotawala ukanda wa mpinzani automatiki ina uhitaji wa kujilinda katika vipindi vya mpito pindi mpinzani anapopora mpira. Counter attacks haziwezi kuzuiwa kirahisi pasi na kuwa na beki au kiungo mwenye kasi zaidi. Kiufupi, Roberto anahitaji kasi katika nyakati zote, kwa maana nyakati za kujilinda na zile za kushambulia. The same kwa Miguel Gamondi, kila eneo la uwanja katika timu yake linahitajika kuwa na kasi. Tuelewane vizuri hapa. Kasi ninayoizungumzia hapa ni ile ya akili, kwa maana uwezo wa mchezaji kufanya scanning kwa maeneo yanayomzunguka, kukusanya taarifa kisha kuzichakata kwa haraka na kufanya maamuzi sahihi. Mchezaji aliye slow ni yule akiwa na mpira hujikuta hajui aupeleke wapi hadi anaporwa. Kasi ya pili ninayoilenga hapa ni mbio, kwa maana ya kasi ya mwili. Hiki ndicho kinachomfanya Chama aendelee kupambana ili japo awe sehemu ya kikosi cha Roberto Oliveira Robertinho.
Kukaba kwa nguvu, pressing.
Makocha wote ni waumini wa pressing. Tofauti yao ni wapi timu inatakiwa kupresi. Simba ya Roberto inapenda kupresi, lakini ni kwenye ukanda wa mpinzani, hasa muda mchache baada ya kuporwa mpira. Yanga ya Gamondi yenyewe ina press popote pale. Japo katika mechi nyingi Yanga imeonekana ikianzisha pressing katika mstari wa kati, kati ya ukanda wa mwisho na ukanda wa kati. Staili ya kupress ni ile ile, ni kuhakikisha aliye na mpira anazongwa na mchezaji zaidi ya mmoja, lakini pia hata atakapofanikiwa kutoa pasi, basi mchezaji anayetarajiwa kupokea pasi inayofuata ukabwa kwa nguvu na kwa idadi kubwa ya wachezaji.
Utofauti, utawala wa mpira kikanda.
Simba iliyo kichwani kwa Roberto ni inayotawala ukanda wa mpinzani. Mara nyingi ni kwa kuhakikisha mipira haikai katika ukanda wake. Mabeki wakati na golikipa hutakiwa kupiga mipira mirefu kudondokea ukanda wa mpinzani. Hii ni tofauti na Yanga. Yanga iliyopo kichwani kwa Gamondi ni ile inayotawala kanda zote, ni ile yenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia kwa golikipa wake kiusahihi na kwa haraka hadi kwa mshambuliaji wake. Mbinu kubwa inayotumika ni kucheza kimuunganiko zaidi kwa wachezaji wote. Yanga ya Gamondi inahitaji ubora zaidi katika kanda zote pindi inapokuwa na mpira. Yanga haina ukanda wa kutilia msisitizo zaidi kama ilivyo kwa Simba.
Idadi ya pasi katika ukanda wa chini.
Roberto hataki pasi nyingi katika lango lake wakati wa kujenga shambulizi. Roberto hataki smooth build up, anachokitaka ni mpira ufike haraka katika ukanda wa mpinzani. Hii ni tofauti na Yanga. Kwa upande wake Gamondi, yeye huruhusu smooth build up japo husisitiza kuwa ya haraka zaidi. Maana yake mpira utapita kingazi, kwa maana kutoka kwa golikipa kwenda kwa mabeki kisha viungo. Kwa Simba ni golikipa kwenda kwa mabeki kwenda kwa washambuliaji bila kuhusisha eneo la kiungo, hasa holding midfielder.
Viungo wa kati na majukumu yao.
Kiungo wakati wa Gamondi katika mfumo wa 4-3-3 ni wa kiulinzi zaidi. Kiungo huyu anatakiwa kubaki katika eneo lake pindi mabeki wa pembeni wanapoverlap. Viungo hawa ndio wenye nafasi kubwa ya kuungana na kiungo wa ulinzi kufanya clearance pindi linapotokea shambulizi la kushtukiza. Viungo wa Gamondi katika eneo hili wanatakiwa kuwa watu wa kazi chafu katika kujilinda na kushambulia. Hii ni tofauti kabisa na viungo wa Robertinho katika mfumo wa 4-2-3-1. Viungo wa hapa hawana jukumu la kujilinda zaidi ya kushambulia muda wote. Viungo hawa ndio watu muhimu zaidi katika utawala wa ukanda wa mpinzani. Timu hubebwa na hawa.
Idadi ya mipira mirefu.
Simba ya Robertinho ili iweze kutawala ukanda wa mpinzani hulazimika kupiga pasi nyingi ndefu kutokea ukanda wa chini hadi ukanda wa mwisho. Maana yake ina idadi kubwa ya matumizi ya mipira mirefu. Hii ni tofauti na Yanga ya Gamondi ambayo inaabudu fast and smooth build up kutoka ukanda wa chini kisha ukanda wa kati hadi ukanda wa mwisho.
Utawala wa uwanja.
Yanga ya Gamondi utawala zaidi pembeni mwa uwanja. Wachezaji wake muhimu ni mabeki wa pembeni bila kusahau ma wing forwards. Katikati ni eneo lao muhimu lakini sio nyeti sana katika ushambuliaji kama yalivyo maeneo ya pembeni mwa uwanja. Simba ya Roberto ni bora sana katikati mwa uwanja. Idadi kubwa ya wachezaji wanaotumika katika Simba ya Roberto ni viungo na wala sio mawinga. Roberto sio mpenzi wa mawinga au ma wing forwards kabisa. Kwa makocha wote wawili, kila mmoja anaonekana kuwa na uhitaji wake wa kiufundi.
Sifa za wachezaji kwenye kikosi cha kwanza.
Makocha hawa wote wana sifa tofauti kwenye uchaguzi wa kikosi cha kwanza. Kila kocha ana jinsi anavyochagua na kutazama sifa za kila mchezaji katika kila eneo la uwanja. Kwa mfano, Roberto ni mpenzi wa standing striker, huku Gamondi mbinu zake hazina uhitaji mkubwa wa standing striker. Kwa upande wake ni bora akaanza na false nine. Golikipa wa Gamondi ni yule aliye vizuri miguuni na mikononi. Roberto kipa wake lazima awe bora zaidi mikononi. Viungo wa ulinzi na ushambuliaji wa Gamondi lazima wawe na sifa nyingi zaidi za utukutu kuliko udambwi udambwi. Hii ni tofauti kidogo na Roberto ambaye hupendelea kuanza na aina tofauti za viungo.
Udhaifu wa kila mmoja.
Makocha hawa katika timu zao wanakumbwa na changamoto tofauti tofauti. Gamondi changamoto yake kubwa ni timu yake kushindwa kuwa bora wakati ikiwa na mpira. Maana yake Yanga bora ni ile isiyo na mpira. Hii ni tofauti kwa Roberto Oliveira Robertinho, ambapo timu yake huteseka zaidi ikiwa haina mpira, hasa katika vipindi vya mpito. Kwangu mimi acha nishie hapa, niambie ni nani kwako ni kocha bora zaidi? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.